Naam, hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku hii leo Mei 2, 2024. Niko na MD6 Mtakatifu tukupitishe katika kurasa za magazeti ya Kiswahili ya Tanzania, zile za mbele pamoja na za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama kawis kama dawis, tuanze na kurasa za mbele ambapo siku hii leo tunaanza na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo habari kubwa inaandikwa nyongeza mshahara kikokotoo bado bado. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Mwananchi. Thamani ziara ya Rais Samia Uturuki utaikuta hapa pia, lakini Mpina sijaenda bungeni kucheza disco na mawaziri. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Zanzibari yatenga shilingi bilioni 34 nauli kwa ajili ya wafanyakazi. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 11 gazeti Mwananchi. Chadema yahitimisha kilomita 167 za maandamano ya hoja 4. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Mwananchi ni kamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari asubuhi ya hii leo habari kubwa inaandikwa sherehe Mei Mosi Zafana Arusha, makamu wa rais Dr. Philip Mpango amwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kuadhimisha shamra shamra siku ya jana. Kikokotoo bado, mjadala mkali, wafanyakazi wataka marekebisho. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti Jamvi la Habari ni kamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi hii leo habari kubwa inaandikwa Mei Mosi nuru mpya kikokotoo nyongeza ya mshahara. Utaikuta vyema habari hii kunako gazeti Nipashe. Afya ya akili tishio vijana watoto Zanzibari. Habari hii ipo kunako ukurasa wa 17 gazeti Nipashe asubuhi hii leo. Nikiachana na gazeti Nipashe ni kamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa ni Mei Mosi ya mwanga mpya, Dr. Mpango atoa matumaini ya Rais Dr. Samia kupanda kwa mishahara, maboresho zaidi yanaendelea, aishi umoja na asihi umoja na mshikamano kwa wafanyakazi. Habari utaikuta vyema kunako gazeti wa Machinga ukurasa wa 4. REA yarejea kusambaza umeme vitongoji 31,532 vilivyosalia. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga asubuhi hii leo. Dr. Mpango NHIF imeboresha kitita kuzingatia miongozo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge asubuhi ya hii leo Alhamisi Mei 2, 2024. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima asubuhi hii leo habari kubwa inaandikwa Mei Mosi 2024 serikali ya shusha presha watumishi. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Wizara kampuni za tiliana saini makubaliano uendeshaji meli, lakini Kisebengo kortini akidaiwa kusafirisha dawa za kulevya. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Baa zinazokiuka masharti mtegoni. Habari utaikuta pia vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti Majira. Gazeti Majira asubuhi hii leo habari kubwa inaandikwa Mpango mama atasema jambo hivi karibuni, nyongeza ya mshahara. Lakini serikali yaja na habari njema kwa wasiojiweza. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 9. Mvua itakayoambatana na upepo mkali kutikisa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7. Wanahabari walioamua kumuunga mkono Samia kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 10 mpaka ukurasa wa 11 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mpango atoa majibu hoja za wafanyakazi, lakini Masauni IGP Wambura waahidi uchunguzi huru. Utaikuta habari hii vyema kunako gazeti hili. Ni kuhusiana na uchaguzi huru kunako gazeti Majira.
Serikali yapokea hoja ya kikokotoo ya wafanyakazi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Majira, ni kamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo, habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa mishahara kuongezwa kivingine. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Lakini Masauni aahidi amani utulivu kupiga kura. Utaikuta vyema habari hii kunako ukurasa wa 7. Lakini ukurasa wa 20 habari kubwa inaandikwa watumishi matatani tumbaku ya magendo. Lakini ukurasa wa 5 kuna habari kuhusu wabunge wataka utafiti zaidi kuhusiana na sekta ya madini. JKT kujenga viwanda kuchakata mazao. Utaikuta habari vyema kunako ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Lakini kigoda cha Karume kuzinduliwa mwezi ujao. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Serikali yavuna bilioni 426 masoko ya madini. Habari ipo kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tuangukie sasa kunako habari za michezo na burudani. Na katika habari za michezo na burudani siku ya hii leo tuanze na gazeti Mwanasport. Gazeti Mwanasport ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili linaandika LOMALISA atoa masharti Simba, aliambia ukweli, gazeti la Mwanaspoti. Lakini Robertinho atoa ya moyoni. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. UDSM da City za chuana kikapu da, utaipata pia habari hii kunako gazeti Mwanasport. Wiki tatu za jasho Yanga. Lakini mikakati ya Mgunda Simba ipo kunako gazeti hili. Vardy bado yupo yupo tu kule Leicester City. Lakini hadithi sehemu ya 24 jana dume utaikuta vyema kunako gazeti hili siku ya hii leo. Nikiachana gazeti Mwanasport, nikamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma kabisa mahususi kwa habari za michezo, lenyewe linaandika Chama afungiwa mechi 3, lakini Mario Nandi watokea albamu ya Wili. Lakini Ihefu Coastal zatinga nusu fainali. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 23 gazeti Habari Leo. Mgunda aeleza sare ya Namungo, Hersi awashukuru wazee wa Yanga. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Habari Leo. Nikiachana na gazeti Habari Leo, nikamate gazeti Majira ukurasa wa nyuma kabisa kwa habari za michezo na burudani. Gazeti Majira asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa Yanga yawapongeza wazee kwa kazi kubwa, wapewa zawadi nono. Mzee Msumi atoa maneno mazito. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Majira. Lakini Simba walia na majeruhi, Chama afungiwa. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Majira ukurasa wa 24 mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima ukurasa wa nyuma kabisa mahususi kwa habari za michezo na burudani. Habari kubwa siku hii leo inaandikwa sababu LOMALISA kukatwa Yanga. Utaikuta habari hii vyema kunako gazeti hili. Lakini sakata la Bruno Manchester United, utaikuta sakata hilo kunako gazeti hili. Lakini Azam ya mnasa kiungo mpya. Kiungo gani huyo? Kamata nakala yako ya gazeti Uhuru ukweli daima ili upate kudurusu kwa undani zaidi kuhusiana na habari hii. Mgunda afunguka Simba, amefunguka vitu gani? Kamata nakala yako ili upate kufahamu kile ambacho kimefungukwa na kocha huyu Mgunda kunako klabu ya Simba. Naam, asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo.
Tarehe 2 mwezi wa 5 2024, mwezi fulani hivi amazing, ambapo watu wengi maarufu nikiwemo mimi Mohamed bin Yusuf nimezaliwa, lakini Albert Chalamila, happy birthday kwake, yeye amezaliwa siku ya hii leo, hongera kwake, lakini pia asante kwa MD6 mtakatifu kukaa nyuma ya kamera siku ya hii leo. Wabadu wakatabahu fakir tunayeuka huku tukiweseka kiwenda wazimu. Ahlan wa sahlan, bye bye kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.